Wa akili ya mwanadamu unategemeana sana na siku 1000 tangu ambapo mama amepata ujauzito. Na wataalamu wanatuambia, sayansi inatueleza, tukiacha imani ya dini, sayansi inasema kama zile siku 1000 hautaweza mama akapata chakula kinachostahili, akaishi maisha yanayostahili, kiumbe kitakachozaliwa kama kimekuwa na changamoto kwa zile siku 1000, matokeo yake utaona hata darasani performance ya mtoto, utaona katika taifa, hata aina ya quality, ubora wa watu tulionao inatokana na siku 1000 za kwanza. Na mpaka sasa hatujaambiwa vinginevyo. Kama zile siku 1000 zikiisha, ni vigumu sana kuweza kumbadilisha mtu au kumfanya awe bora zaidi. Kipindi cha kufanya awe katika kiwango gani ni 1000 days za mwanzo. Kwa it is critical, siku 1000. Kama akili yake imekuwa ndio hivyo, normal of us, we are just average human beings. Average human beings. Kiacha wachache ambao tunasema ni geniuses na nini. Lakini mataifa mengine yote wanaangalia lishe hizi siku 1000. Na kwa maana hiyo swala hili liko katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini ni sehemu ya mkakati wa mapinduzi ya viwanda na maendeleo kwenye nchi yetu. Huwezi kupata watu ambao watakuwa wako creative, innovative, wanafanya mambo makubwa kama uwezo wao wa akili mdogo. Kwa hiyo lazima tuhakikishe mkakati wa kuinyanyua nchi yetu. Tunaenda sasa, tuko uchumi wa kati katika hatua za mwanzo, tunataka upande zaidi, ni aina ya watu, sababu what matters most katika resources za aina yoyote ulizonazo ni human resource, rasilimali watu. Na ubora wa rasilimali watu kwa mujibu wa sayansi ni siku 1000 za kwanza. Kwa hiyo hata kama umezembea kuweka effort katika siku 1000 za kwanza, ukafanya jitihada nyingi kiasi gani, bado huwezi kupata matokeo mazuri kwa sababu haisaidii. What matters ni siku 1000 tangu mama apate ujauzito mpaka inapofika siku 1000. Hizo ndizo siku zinazofanya binadamu awe binadamu bora. Ndio sababu sasa unaona tuna mkakati wa lishe. Na mkakati wa lishe umechukua is just like a package. Ni kitu, kuna chakula, lakini kuna huduma za ushauri, kuna chanjo, sijui kuna matoto. Ni vitu vyote vinavyofanya ubora wa binadamu huyu. Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa vision yake, kwa commitment yake, lakini ile analofanya ni jema. Na sisi tunaamini kila jema unalofanya ni ibada, na kila ibada ina malipo mazuri. Mwenyezi Mungu aendelee kumuongoza, amlinde na muepushe na shari zote, ili nchi yetu iendelee kuneemeka. Sasa nafahamu wajibu ni wetu. Nimeambia hiki ni kikao kazi, si ndio? Kwa hiyo kuwa mkoa kidogo naweka pembeni. Tunazungumza kazi, si ndio? Utaalamu unahitaji facts. Utendaji unahitaji facts. We need data na taarifa zilizo sahihi. Tuna tatizo, lazima tuhakikishe kwamba utaalamu unatuambia nini, tuangalie takwimu, alafu tuseme zinatuambia nini, data zinatueleza nini. Tukiangalia takwimu zile tunapata taarifa gani? Kwa sababu lazima kwanza tuangalie takwimu, alafu Tuangalie results.